Safari inaendelea, mtu wa Mungu, katika soko hili la Kikatiti. Kumbuka kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha injili juu mbali zaidi kuhusiana na kongamano kubwa la mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio. Kama unavyotazama mtazamaji, atakuwepo hapa tarehe 11 mpaka 13 mwezi huu wa 10, na tumekuja kufikisha habari hizi njema kwa watu wa Mungu. Hapa nakutana na kaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, tazama kamera. Unaitwa nani, kutoka wapi kaka? Kutokea Maroroni huko hapa. Unajishughulisha na shughuli gani hapa sokoni? Unafanya biashara mbalimbali. Sasa mtumishi wa Mungu anakuja hapa, umejipanga kuhudhuria kongamano? Ndio umesikia sasa hivi. Sasa kama umesikia sasa hivi, ndio nataka nikwambie kwamba mtumishi ana kongamano Operation Komboa Familia na kufuta maneno mabaya dhidi ya familia. Sasa ndio umepatia taarifa hizi, umejipanga kuhudhuria? Utahudhuria. Unatamani ufunguliwe katika eneo lipi hasa kwenye familia yako ama biashara yako unayoifanya? Unatamani biashara yako iweze kuwa kubwa. Hebu wakaribishe marafiki zako kutokea Maroroni ambao utaambatana nao Jumatano kuja hapa Kikatiti katika kongamano kubwa. Yaani wataje marafiki zako watatu ambao unatamani kwamba Jumatano utaambatana nao kuja hapa. Kelvin, mwingine anaitwa Eric kutoka Maroroni. Ehe. Huyu ni Kelvin mwingine. Sana natamani kwamba wote mje mfunguliwe katika maeneo mbalimbali na mkamuone Mungu katika kongamano hilo. Basi mimi nikwambie kwamba njoeni, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta atakuwepo na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba anafungua wale wote waliofungwa. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea katika soko hili la Kikatiti. Kumbuka mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio anakuja Kikatiti kukomboa familia za watu. Hivi ndivyo ambavyo tunazidi kuendelea, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV. Hakikisha kwamba una subscribe na kulike YouTube channel yetu, na bado tupo hapa Kikatiti katika kijiwe hiki cha bodaboda. Tunakutana na kaka. Kaka, kidogo tusimame ili tuweze kuwa pamoja hapa karibu, mtazamaji aweze kukuona. Kusimama kwa hapa hivi ili mtazamaji aweze kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Nixon, kwa sauti kidogo. Hapa Katiti pengine unajishughulisha na shughuli gani? Biashara. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio, kama unavyotazama hapa kwamba anakuja Kikatiti katika kongamano kubwa la Operation Komboa Familia na kufuta maneno mabaya. Pengine umejipangaje Dickson kupokea kongamano hili la mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio? Kwa sauti kidogo. Hicho ndicho ambacho unatamani Mungu akusaidie kwamba upate mtaji wako. Yeye anasema kwamba anatamani Mungu amsaidie na atahudhuria katika kongamano hilo na Mungu amsaidie aweze kupata mtaji. Hebu upate nafasi ya kuwakaribisha vijana ambao unatamani na wao wakafunguliwe na wakapokea mitaji kama unavyotamani katika kongamano hilo.